Wewe unaonaje unavyoniuliza ndugu mtangazaji? Kwa sababu mimi mashabiki zangu wengi sana wako nje ya nchi, hususan kama Congo DRC, Congo Brazzaville, Burundi, Buyenzi, Bujumbura, Lubumbashi, Kalemie, Kinshasa, Mombasa, Nairobi na nchi zingine za jirani tofauti na Congo kama Mozambique, hivyo yani. Sasa nawapenda Watanzania, lakini Watanzania wengi wamekuwa na mazingira ambayo ni mabaya, ambayo kwenye mitandao ya kijamii utakuta wanakukomenti vibaya. So sasa mimi simlazimishi shabiki kwamba kama yeye anakuchukia akupende, simlazimishi. Lakini binafsi kwanza kabisa nachukia tabia ambazo za mtu nakuta hakujui, kwa sababu ya chuki zake anaanza kucomment vibaya kwenye profile zako. Ile ni mbaya sana. Kwa maoni yangu
Sema vipi hali? Fresh fresh baba.
au mawazo yangu, labda niseme ikiwa Tanzania tunatakiwa tuwe na kauli nzuri. Sasa unaingia kwenye page ya mtu, unaingia unaanza kutukana, kumshambulia mtu kwa kashfa, inakuwa haipendezi sana. Na ndio maana tumekuwa tukiona mfano watu kama akina Karapina walikuwa wanapiga mtu ambaye anaingia kwenye akaunti yake na kumchafua au kumsema vibaya. Wengi tu tumeona wakiwafumua watu. Kwa upande wangu mimi sipendi wala sihitaji kukwazana na mtu, kwa sababu naamini kitu kimoja kwamba mtu akiamua kuchafua huwezi kutumia power, na watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo kwa sababu ya kukuza akaunti yake, kwa sababu nakuta mtu ni underground ndio anaanza kujibu mazingira mabaya, inakuwa haifai. Kusema kweli, mashabiki wa mitaani kwa maana manyumbani, wao hawawezi kukomenti vitu vya kijinga kwa sababu wao ndio mashabiki zetu na wao ndio wanaenda page zetu. Yeah, kwa maana ni wengi wao wanakuwa ni wasanii, ndo wasanii wenzetu ndo mara nyingi wanakuwa na comment kama hizo za kashfa, kuponda, lakini huwezi kumlazimisha mtu akupende katika mazingira yako.
Eh? Wewe leteni vifaa hivyo. Mnajivuta yani pale mimi nilisema dakika 5 mpaka mimi nimeondoka hapa bado nyinyi mnajivuta.
Nawapenda sana mashabiki zangu,
Tunatakiwa tuchomeke kebo humu ndani tupate umeme tulete hizi hapa.
nawakubali especially pale Kongo, nawapenda sana.
Hizi stendi za moto katika maji pale benki.
Hello Kongo, nawakubali sana Kongo,
Alafu nyekundu unganisha nayo na umeme.
nawapenda sana kwa kweli.
Hizi
Respect.